Rais Joseph Robinette Biden Jr. ambaye anajulikana na wengi kama Rais Joe Biden mwenye umri wa miaka 78 baada ya kula kiapo tarehe 20 Januari 2021 amesimikwa na kuwa ni rais wa 46 nchini Marekani na anakuwa ni mwamini wa pili kutoka kanisa Katoliki kuwa rais wa Marekani. Baba Mtakatifu Francisko ametumia fursa hii kumtakia heri na baraka tele anapoanza kuwatumikia watu wa Mungu nchini humo na kwamba anapenda kumhakikishia sala zake katika maisha na utume wake kama rais wa Marekani. Katika ujumbe wake, Baba Mtakatifu amekazia umuhimu wa watu wa Mungu nchini Marekani kuendelea kujikita katika masuala ya kisiasa kwa kuzingatia kanuni, maadili na tunu msingi za maisha ya kiroho ambazo zimeipamba nchi yao tangu kuanzishwa kwake. Katika kipindi hiki cha maambukizi makubwa ya ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona, kuna haja kwa Marekani kujiunga na familia kubwa ya binadamu ili kushirikiana na kushikamana na nchi nyingine ili kutoa majibu mwafaka kwa changamoto hii. Ni matumaini ya Baba Mtakatifu Francisko kwamba sera, maamuzi na mikakati yake italindwa na kuongozwa na haki ya kweli, uhuru kwa kuheshimu na kuthamini utu na haki msingi za binadamu, maskini, watu wasiokuwa na sauti, pamoja na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii wakipewa kipaumbele cha kwanza. Baba Mtakatifu anamwombea Rais Biden kwa Mwenyezi Mungu aliye chemchemi ya busara, hekima na ukweli kuongoza juhudi zake zitakazosaidia mchakato wa maridhiano, upatanisho na amani ndani na nje ya Marekani ili hatimaye kutafuta na kuambata ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Baba Mtakatifu amehitimisha ujumbe wake kwa Rais Joe Biden akimtakia heri na baraka kwa ajili ya familia na watu wa Mungu nchini Marekani katika ujumla wao. Kwa upande wake, Rais Joe Biden katika hotuba yake ya kwanza kama rais wa Marekani amegusia kuhusu ushindi wa demokrasia nchini humo, umuhimu wa kuganga na kuponya madonda ya utengano nchini Marekani kwa kujielekeza zaidi katika mchakato wa upatanisho na ujenzi wa umoja wa kitaifa. Marekani inaandika ukurasa mpya wa demokrasia kwa kujikita katika katiba ya nchi na utawala wa sheria kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Bado kuna haja ya kuganga na kuponya madonda ya utengano nchini humo ili kulinda na kudumisha haki jamii. Kumekuwepo na watu wenye itikadi kali za kisiasa, mifumo mbalimbali ya ubaguzi pamoja na vitendo vya kigaidi vinavyoendeshwa ndani ya nchi. Marekani inahitaji kuendelea kujikita katika demokrasia na umoja wa kitaifa. Na kwa njia hii Marekani itaweza kujizatiti na kupambana fika na chuki na uhasama, misimamo mikali, magonjwa, ukosefu wa fursa za kazi, ukosefu wa utawala wa sheria, pamoja na kuwasaidia wale wote waliokata tamaa ya maisha. Umoja wa kitaifa ujenge na kudumisha haki jamii na usawa ili kuondokana na mifumo yote ya ubaguzi wa rangi kwa kuheshimu haki msingi za binadamu, utu na heshima yake. Haya ni mapambano endelevu katika maisha ya watu wa Mungu nchini Marekani. Ni wakati wa kumwilisha imani na uwezo wa mwanadamu kufikiri na kutenda. Umoja ukoleze mchakato wa kuheshimiana ili kudumisha amani na kukataa kinzani, migogoro na vita. Rais Joe Biden anasema ni rais wa Marekani wote bila ubaguzi, kumbe wanapaswa kupendana. Mambo msingi yanayowatambulisha wa Marekani ni pamoja na fursa mbalimbali, uhuru, utu, heshima na ukweli. Leo wananchi wengi wa Marekani wanahofu kuhusu hatima za familia na kazi zao. Unyenyekevu, maridhiano sanjari na ulinzi wa Injili ya uhai ni muhimu sana kwa ustawi na maendeleo ya Amerika kwa sasa na kwa siku za usoni, ikiwa kama wananchi wote wataendelea kushikamana katika umoja. Rais Joe Biden anasema kwamba Amerika imepepetwa sana katika miaka ya hivi karibuni, lakini imesimama tena ili kuendelea kujizatiti kama mdau wa amani, maendeleo na usalama. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Marekani imewakumbuka na kuwaombea wagonjwa wa korona waliofariki dunia. Takwimu zinaonyesha kwamba kuna zaidi ya wagonjwa 400,000 waliofariki dunia. Gonjwa hili limesababisha ukosefu wa usawa. Ni wakati wa kupambana na changamoto hizi ili kuboresha ulimwengu uweze kuwa ni mahali pazuri zaidi pa kuishi, kila mtu akijitahidi kuchangia kadiri ya uwezo na karama zake kwa kutekeleza majukumu yake barabara. Rais Joe Biden anasema atajitahidi kulinda katiba ya nchi, demokrasia wa Marekani kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Anataka kujielekeza zaidi katika ujenzi wa fadhila ya upendo, kuganga na kuponya, tayari kuendeleza demokrasia, matumaini, ukweli na haki. Rais Joe Biden mwanzoni kabisa mwa madaraka yake kama rais wa 46 wa Marekani tayari amekwisha saini mambo 15 yanayopaswa kutekelezwa kwa haraka sana. Haya ni pamoja na mapambano dhidi ya virusi vya korona kwa kuwataka wananchi wote wa Marekani wanaofanya kazi na kutembelea ofisi za serikali kuu Kuhakikisha kwamba wanavaa barakoa. Marekani imerejea tena katika utekelezaji wa mkataba wa mabadiliko ya tabia ya nchi uliotiwa saini mjini Paris nchini Ufaransa ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Marekani imejiunga tena na Shirika la Afya Duniani, hali inayoirejesha tena Marekani katika shughuli za kimataifa ili kusaidia mchakato wa maboresho ya afya na usalama zaidi. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, tunakumbushwa kwamba uongozi ni dhamana. Kutoka studio za Redio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.